Tukiachana na hayo, waziri wa usalama wa ndani amesema pombe haramu na mihadarati ni tishio kwa usalama wa taifa, huku akiwataka maafisa wa utawala kuanza juhudi za kuziba mianya ya usambazaji wa vileo na dawa za kulevya. Eneo la kati mwa nchi linaongoza katika uuzaji wa pombe haramu nchini kwa mujibu wa Waziri Kindiki. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kama vile tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ng'ombe kule Rift Valley, tumetangaza vita dhidi ya wale magaidi wanaohangaisha sisi katika sehemu za mipaka karibu na Somalia huko. Hapa Central tumetangaza vita dhidi ya wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambayo iko na sumu.
Akizungumza katika baraza la umma eneo bunge la Kipipiri, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alisema eneo la kati kati mwa nchi ndicho kitovu cha mihadarati na hasa pombe haramu.
This problem of toxic drugs, dangerous chemicals that are being sold in the name of alcohol, the problem of narcotics and substance abuse in central Kenya especially is a disaster and is threatening to wipe out this community in the future.
Sasa machifu, manaibu wao, makamishna wa kaunti na manaibu wao sharti wahusike katika juhudi za kukomesha uuzaji wa vileo na dawa za kulevya katika vijiji vya mkoa wa Kati.
We must sit down and cascade targets for every chief, every ACC, every DCC, every county commissioner must have targets. We must bring down the rate of crime in our respective areas as one of the targets.
Wakati huo huo, Kindiki alisema mabadiliko ya tabia nchi yanachangia katika utovu wa usalama. Hili lilitokana na lalama za viongozi wa Nyandarua kuhusu kunyauka kwa ziwa Olbolosat, ziwa pekee mkoa wa Kati.
Before we used to use boats kwenda hapo katikati. Saa hii tunaenda mguu. The reason why our lake is drying up is because ng'ombe zote za Samburu, Laikipia, Baringo zote zinakuja hapa kwetu kukunywa maji ya lake yetu Olbolosat.
We'll go out and ensure that we reclaim Lake Olbolosat and protect it from encroachment and fence it to ensure that many people do not access it.
Kitaifa, Waziri Kindiki alisisitiza kuwa visa vya utovu wa usalama vimepungua katika siku 100 za serikali ya Rais William Ruto. Hii leo Kindiki anaendelea na ziara maeneo ya kaunti ya Baringo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Assistant Chiefs.